Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Yes, leo kamera yetu ya mwandishi imekumulikia kunako viunga vya Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, na kukumbusha tu fanya hivyo ili kila taarifa tunayoiweka hapa basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Sasa kuhusu kutua Yanga, bwana Msuva kaibuka na hili jipya, awataja Simba mazima. Nisikilize, nitegee sikio lako kwa uzuri na kwa makini kabisa niweze kuletea taarifa hii kiundani zaidi. Sasa bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, hatimaye nyota wa kimataifa wa Tanzania aliyekuwa akikipiga katika klabu ya JS Kabylie ya nchini Algeria, Simon Msuva amefunguka suala la kuhusishwa kujiunga na klabu za Simba Sports pamoja na Young Africans. Kwa sasa Msuva hana timu baada ya kuachana klabu ya JS Kabylie ya Algeria ambayo alijiunga nayo Desemba 19 mwaka huu 2023 akitokea Al Qadsiah ya Saudi Arabia ambayo ilimsajili tangu Julai 24, 2022 akitokea Wydad Casablanca ya huko nchini Morocco. Sasa hivi karibuni kumekuwa na taarifa kuwa Young Africans imekuwa ikifanya mchakato wa kumtaka kumsajili Msuva kwa mkataba mfupi ili awasaidie kwenye michuano ya kimataifa. Msuva ameweka wazi kuwa baada ya kuachana na JS Kabylie kwa maelewano ya pande mbili, sasa haangalii nyuma na hana mpango wa kucheza Tanzania. Ameongeza siku si nyingi atatoa taarifa za nchi gani ataenda na hana mpango wa kurejea nyumbani kucheza iwe Yanga au Simba. Anachoangalia kwa sasa ni kujikita kwenye soka la kulipwa kutokana na ukubwa wa wasifu wake, na muda ukifika basi atarejea Tanzania kumalizia soka lake. Kwa sasa naweza kuweka wazi kabisa kuwa maisha ya Algeria yameshapita, kwani nimemalizana nao vizuri tu, kwa maana ya pande zote mbili tumekubaliana, ila nafahamu wazi kabisa kuwa kwa sasa kila mtu ataongea lake, ila mimi najua nini nafanya, si unajua Tanzania yetu. Ninachoweza kusema nina CV kubwa, hivyo siwezi kukosa timu kwa uwezo wangu, kwa uwezo wa Mungu nitapata tu, na nitakwambia mapema tu wapi naelekea, ila siwezi kurudi kucheza nyumbani mapema hii, amesema Simon Happygod Msuva ambaye ndo mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars. Na yote haya yamekuja ama yameletwa kuhusiana na kwenda katika dirisha dogo, dirisha ambalo linakusanya vitu mbalimbali. Watu wanagongana huku na kule kuweza kuwania ama kuwatafuta wachezaji wenye uwezo na ubora kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanazisaidia timu zao. Sasa Simon Msuva bwana ni moja ya watu ambao wamehusishwa kuweza kuja hasa katika klabu ya Young Africans, ambapo watu na maneno yalikuwa mengi sana huko mitandaoni na katika vijiwe mbalimbali vya soka hapa Tanzania, huku wengi wakiamini kwamba anarudi katika klabu yake hiyo ya Young Africans aliondoka, ambapo sasa hivi bwana yuko huko Algeria, lakini ameshachana na timu ya JS Kabylie ambayo ndo alikuwa amejiunga nayo mara mwisho Desemba 19 mwaka huu 2023. Simon Msuva amesema ataweka wazi ni nchi gani anakwenda na timu gani ambayo anakwenda kuichezea kwa sasa, ila kwa sasa hana mpango wa kuweza kurudi nyumbani Tanzania, ila amesema muda wake ukifika basi atarudi na kumalizia soka lake hapa nyumbani Tanzania. Lakini yeye bado ana imani ya kwamba ana uwezo mkubwa, lakini yeye bado ana imani ya kwamba hakuwezi kukosa timu yoyote ile duniani kwa ajili ya kuweza kucheza, kwa sababu kama uwezo bado anao na ana uwezo mkubwa tu, na anaomba kwa Mungu basi aweze kuweza kupata timu nyingine kwa ajili ya kuweza kufanya mabala yake zaidi. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa hii kwa ajili ya kuweza kuletea mwanafamilia wa kamera ya mwandishi. Lengo ni kuweza kufahamisha tu ya kwamba Happy God Simon Msuva bwana amesema hana yani hatarajii kuweza kujiunga na timu yoyote hapa Tanzania kwa sasa hadi hapo atakapokuja kusema baadaye, ila kwa sasa hivi anaangalia nchi nyingine kwa ajili ya kwenda kufanya majukumu yake ya kucheza mpira na kujipatia zake riziki yake ya kila siku. Hakikisha kwamba umebonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili tuweze kwenda sawa kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.